Anasema anashukuru Mungu kwa ajili ya kanisa la Warumi lile ambalo alikuwa anatumikia ndani. Bwana asifiwe. So lazima tushukuru Mungu kwa ajili yenu nyinyi watu wa Kawangware, watu wazuri ambao mnafanya ni kwenda mahali mnajua nitaingia gari, nikitaka kwenda mahali mnajua mtanilipia taksi, nikitaka kwenda mahali mnajua naenda kwa harambee, mnanipatia kienda peleka huko. So Paulo anashukuru watu wa Warumi, wa kanisa la Rumi, vile anayofanya kazi nao. Sema amen. Bwana asifiwe. Wachungaji wengi hawashukuru Mungu kwa ajili ya ule umati wamepewa. Wananung'unika, wanasema mimi sina watu wengi, lakini wale tano ulipewa Bwana amekupa waelekeze. You must thank God for them first. Amen. Aha. Haya, mstari wa 9.
Kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika Injili ya mwana wake ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma.
Sasa Paulo anasema, anaambia Warumi, shahidi wake ni Roho Mtakatifu kupitia kwa Yesu Kristo, na yeye ndiye anayejua vile anawaongoza, na kila ujumbe ambao Paulo anapeana anashukuru Mungu kwa maana shahidi wake ni Roho Mtakatifu na Yesu Kristo. Sema amen. Hajivunii ule umati, hajivunii ule uchache, lakini anajivunia shahidi alimo ndani yake. Umeshawahi kujivunia Roho Mtakatifu? Wakati unapoomba unapata uko na breakthrough. Umeshawahi kuambia Baba, thank you for your breakthrough? Wakati unaimba nyimbo zinazama mzuri, unasikia kama you are somewhere. Have you tell your God, Father, thank you for this particular wonderful session you have given to me. That is verse 9. Verse 10.
Siku zote katika sala zangu nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda kuifanikisha safari yangu.
Paulo anaambia Warumi ya kwamba siku zote ninavyosoma hili neno, ninapohubiri hili neno, kwanza nashukuru Mungu na sala zangu naziweka mbele, na niko nitarudi kwenu hivi karibuni. Bwana asifiwe. Sema amen. This man is walking in the spirit at the same time you want to reach there physically. Vile saa hii tunajitayarisha kwenda wapi? Mutindwa. Yaani Pastor John Wekesa ako pamoja na mimi ndani ya kiroho, lakini anatarajia mpaka nifike anione kwa macho, asikie which kind of message am I going to give. Kufikia mwenzako, kukaa pamoja kunapendeza, kwa maana kuna tumaini ambalo linawaleta pamoja. Bwana Yesu asifiwe. So we are going to Mutindwa and we are going to take there a message because that man want to see us face by face. Yes. Aha. Verse.
Kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mfanye imara, ili mfanye imara.
Kuna kitu kinafanya Paulo anataka kuingia ndani ya kanisa la Roma. Kuna kitu ambacho ule mtumishi ambaye ako pale kanisa la Warumi hawezi kuifanya, lazima tu ni Paulo ndio ako na uwezo wa kuenda na kufanya. Na Paulo anaambia Bwana namna hii, natamani sana Baba, ninapofika kwa kanisa la Warumi, karama za kiroho zibaki mahali pale, kwa sababu people say we are in the spirit, lakini huyu mtu ako ndani ya mwili. Huyu mtu inafika wakati fulani anachukuliwa na mawimbi ya mwili, mawimbi ya dunia, mpaka anajikosa kujielewa kama anaokoka.
Lakini Paulo anasema nikifika Rumi Baba, natamani sana karama za kiroho ziwe pale ili ziwaweke imara. Imara maana yake when he reaches there, he leaves the power of the Holy Spirit. Then that Holy Spirit is going to make them to be firm. Firm, imara, firm. Hawatatingizika. Hawata pamoja na mchungaji wao. Kwa maana ufalme wa Roho Mtakatifu uko ndani yao. So we are going to leave something on that church. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu kinaenda kubaki pale. Verse 12.
Yaani tufarijiane mimi nanyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu.
Yaani tufarijiane sisi wenyewe kwa wenyewe, kila mtu ajali imani ya mwingine. Amen. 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 Tufarijiane kila mtu kwa mwingine na kwa imani. Imani ile Claire ako nayo inifariji mimi, nami imani niliye nayo ifariji Claire. Mahali Claire amepungukiwa, imani niliye nayo inamuinua, na mahali mchungaji amepungukiwa, imani ya Claire inamuinua. Haleluya! Yes, umepata kitu. Fanya nini? Umepata kitu. Umepata kitu. Kuna mtu mchoyo. Kuna mtu mchoyo wa imani. Kuna mtu mchoyo wa imani. Hawezi kusimama na fulani wakati fulani kuna jambo linampiga, anabaki anajigamba, siendi anaombanga, wacha leo tuone ile imefika kwake atafanya namna gani. Huyu ni mtu mchoyo wa imani. Sema amen. Nasema mchoyo wa imani. Kwa maana anajua imani yake itasaidia huyu aepuke hili jambo. Sasa anamnyima imani. Ambia mwenzako hapana kuwa mchoyo wa imani. Praise God. Bwana Yesu. Mnajua hiyo jambo liko mtu mchoyo wa imani. Yeye anafurahia jambo mbaya likija kwa mtu na anamnyima imani ingelimuinua. Ile imani ingemuinua anamnyima. Sasa huyu mtu anabaki kuona huyu ako ndani ya shimo, na huko anasema ya kwamba ako na imani. Praise God. Imani uliyo nayo sio yako, ni ya kusaidia ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Imani niliyo nayo sio yangu, ni ya kusimama na wewe. Thank you Jesus. Kama sio namna hiyo, singelipewa hiyo imani ya kufanya hiyo kazi. Thank you. Verse 13.
Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia kama nilivyo nayo katika mataifa mengine.
Ndio. Mara mingi nataka kuja kwenu, lakini nazuiliwa. Amen. Sasa hivi kuna mtu, somebody is here right now, anasema leo pastor anaenda Mtindo kufanya nini? Ndio tupake saa 9 anafikanga. Lakini baba anataka lazima nitoke nikiwa na wewe ili niende nipate matunda, lile kanisa liwe na matunda kwa Bwana, vile nyinyi mko matunda kwa Bwana, vile nyinyi mko na matunda mbele za Bwana. Hata wale watu wa Mtindwa nao pia wawe na matunda mbele za Bwana, waende wapokee vipawa vya Roho Mtakatifu. Vile mnaongea ndani ya ndimi, nao pia waongee ndani ya ndimi.
Amen. Vile mnatubu pepo akitoka, nao pia watubu pepo wakitoka. Vile mnavyobarikiwa, nao pia wabarikiwe. Vile mko na matunda kwa Bwana kwa ajili ya ufalme ulio ndani yangu, nao pia waende wapate ufalme, matunda ya Bwana imee ndani yao jinsi inavyomea ndani yenu. Lakini wakati mwingi Paulo anapotaka kutoka, kuna wale ambao wanamzuilia asiende. Oh, amen. Don't be an obstacle. Don't be an obstacle. Usiwe kikwazo. Verse 14.
Nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima.
Kila mmoja aliye mbele yangu, awe ni Myunani ama si Myunani, awe ni Myahudi wala si Myahudi, wote wanafaa kupata matunda ya kiroho mbele zangu. Lailekeza mazaka. Paulo anaambia Warumi, ninavyokuja kwenu, najua kanisa lenu liko na watenda dhambi na wasiotenda dhambi. Kanisa hili liko na Wakristo na wasiokuwa Kristo, lakini ninapofika wote wanakuja mbele za Bwana na wote wanapokea, wote wanabadilishwa, wote wanakuwa vyombo, wote wananawiri na wote wanasema Yesu Kristo anaweza. Nawe Myunani na sio Myunani, nawe Myahudi na sio Myahudi, nawe ni Mkikuyu si Mkikuyu, nawe ni Mjaluo si Mjaluo, nawe ni Rendile, nawe ni Pokomo. Tunapofika, napoingia pale, na wote wapate vibali Baba alivyonipa. Sema amen. Anaondoa kanisa la Rumi ndani ya ukabila, anaondoa kanisa la Rumi ndani in the judgment, anatoa kanisa la Warumi ndani ya mipangilio na kubagua, huyu ni huyu, huyu ni huyu, huyu ni huyu. Paulo anawatayarisha kwamba as he reaches there, all are they going to receive the glory of the Lord. Pokea ufalme in the name of Jesus. Anza kujisikia sasa kile ambacho ulikosa, anza kukipokea. Mahali unapata umepungukiwa, anza kuhisi something good because we are going to pray. Mahali umekosea, umejiamini wewe ni mtenda dhambi. Mahali umekosea, pastor amefika, nimesikia sauti, sema amen. Mahali umekosea, anza kujihisi ya kwamba now you are one of the people that are supposed to receive the glory of the Lord. Abozeka jala bozantaridai raba kenta mazia. Dakika ya sasa nasikia ndani ya mgongo wako kwa kiuno ni kama unafungwa na kamba, kama umefungwa na kamba na unasikia kama inakasa, unasikia kama inakasa na umeketi, unasikia kama inakasa kiuno na umeketi. Be ready to receive that glory. Amen. Haijalishi wewe ni Mkisii, haijalishi wewe ni Mkamba, haijalishi wewe ni kabila gani. Roho anasema you are going to receive your seal. Lakante ozana maile sharimazai. Amen. Amen. Read for with me in verse 15.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi.
Ndio sasa Paulo anawaambia, na mimi niko ready kuhubiri injili kwenu nyinyi mnayekaa Warumi. Rakao lewa zekeriatara mazaya, niko tayari kuhubiria injili nyinyi wote mliye ndani ya Kenya. Niko tayari kuhubiria nyinyi injili mliye ndani ya Uganda. Anawaambia, anajua Uganda kuna makabila, Lakini yeye ametoka ndani ya makabila. Anajua Kenya iko na makabila, lakini amewatayarisha yale kwa ajili ya kuhudumu. Sema amen. Ready to serve God. Ready to serve God. Inua mkono wako. Ready to serve God. Ready to serve God. Bila kabila, bila lugha, bila kusema huyu ni wa wapi, hii ni kabila gani, anaongea lugha gani. Kama ni mkono wako, ready to serve your God. Serve your God. Bring the gospel. Tell some the reality of the Lord. Mwambie mtu haki wa neno, hapana kubagua kabila yake. Unasema Wabukusu hawaokoki, unasema Maragoli hawaokoki, unasema Waida hawaokoki, unasema Wakisa hawaokoki. Sikia, kama uli from that language, give the gospel. Sema amen. Give the gospel. Akantibuze. Oh my Shaddai. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Oh Lord. Read for me verse 16.
Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
Paulo anasema onee haya Injili. Kwa hiyo ambaye anaamini. People are preaching this gospel in a wrong direction. Kuna mtu ameamini ya kwamba kabila fulani haliwezi kuokoka. Yes. Na hata mkiwa naye ndani ya mazungumzo anakuambia wazi kabila fulani haliwezi kuokoka. God is talking to somebody individuality. Individuality. Haijalishi wewe ni Masai, haijalishi wewe ni Mrendile. And I'm saying this particular message inaenda kwa makabila mengi. Kama umeshikwa na kasumba ya kwamba kabila fulani haiwezi kuokoka, you are a liar. You just go bring this particular person. Chagua mtu mmoja pale, wacha kuja kwaka sikia Injili. Baada ya kusikia Injili, yeye ataokoka. Sema amen. Yeye ataokoka na yeye ndiye atakayebadilisha. Haleluya. Yeye ndiye atakayebadilisha yule mwingine ndani ya lile kabila. Don't go with this particular momentum that kabila fulani haijaokoka, haiokoki. Never. Paulo anasema na iwe kwa Myahudi, na iwe kwa Myunani, iwe kwa Mluhya, na iwe kwa Mjaluo. Bwana Yesu asifiwe. This time to stand with the gospel, true gospel. Hapana kanisa la kusanya kabila lako. Praise God. Bwana asifiwe. Sema amen. Sema amen. Yes. Kuna kanisa ukiingia ndani hauwezi kupata lugha ingine. Wakienda kuhubiri lugha yao, na ni hapa Nairobi. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen. Na wakipata kabila lingine wanamwambia kwamba wewe ndiye unaenda kutolea kabila fulani sadaka. I'm preaching the reality that I have gone through. Mpaka inafika wakati unapata lugha mwingine, yule ambaye ako karibu na nyinyi anaanza kujikosoa, kwani niko namna gani? Hapa ni kanisa ama ni kikundi? Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Nani ameshawahi kwenda kwa hilo jambo? Inua mkono wako. Inua mkono wako. Umeshawahi kuambiwa kama unatoleanga Kabila fulani sadaka. Bwana asifiwe. Amen. Wacha aibu. These things are there. Watu wanacheka, wameambiwa. Bwana asifiwe. Wameambiwa. But you want to know, nataka ujue ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwa anashuka, alikuwa anajua kuna kabila lako, lakini akaenda akashuka pale na Bwana akamwelekeza, akaelekeza wewe kwake, wewe kwa kabila lingine, ili waende kuokoa kwa ile kabila. Sema amen. Naye tena ndani ya kabila lenu kuna mwingine naye amepewa kibali, naye Baba ameelekeza kabila lingine kwake. Sasa hapa Paulo anasema si Myunani wala si Myahudi, ninavyonena naenda kuwatumikia wote. Sema amen. Yes. Stand firm in the glory. Stand firm in the glory. Verse 17.
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hadi imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
Oh, amen. Inadhihirishwa haki ya Mungu inakaa ndani vile iliandikwa, wenye imani watakaa kwa imani, sio wenye kabila watakaa kwa imani. Sema amen. Sio wenye lugha watakaa kwa imani. Amen. Lakini wenye imani watakaa kwa imani. Amen. Bila ambalo huwezi kuligusa, huwezi kulipokea, unalipokea kwa imani. Bila ambalo haiwezekani kulipata, unalipata kwa imani. Bila ambalo huwezi kuligusa, unagusa kwa imani. Bila ambalo utarajii, unatarajia kwa imani. Kwa maana imani ni bayana ya mambo isiyoonekana kwa macho yako. Amen. Hakuna siku tu anajua atasema kutoka kuhubiri na mimi nikisema amen, naye pia anasema amen. Vitu vya imani vinakaa kwa imani. Na Paulo anawaambia Warumi, anaambia Wayahudi, anaambia Wayunani, kabila lote wako wa Warumi, anawaambia imeandikwa, wenye imani watakaa kwa imani. Sema amen. Wenye imani watakaa kwa imani, watakula kwa imani, wataomba kwa imani, watatabiri kwa imani, watatajirika kwa imani, watasomesha kwa imani, watalea kwa imani, wataoa kwa imani, wanatembea kazini kwa imani, wanabeba watoto kwa imani. Mama, nipe mtoto kwa watu, mpeleka mtoto, ninataka unipatie mtoto, nataka vitu vya imani. Wenye imani watakaa kwa imani, wenye imani watakaa kwa imani. Wacha kuwa na kinyongo kwa sababu fulani ako na gari. Wacha imani ifanye kazi, wacha kuwa na kinyongo. Fulani amejenga nyumba mzuri, wacha imani ifanye kazi. Wacha kuwa na kinyongo. Fulani amesomeshwa, wacha imani ifanye kazi. Wacha kuwa na kinyongo. Fulani amepanda ndege, hata mimi nataka nipande. Wacha imani ifanye kazi. Wacha kuwa na kinyongo. Fulani amebarikiwa, mimi sijabarikiwa. Wacha imani ifanye kazi. Paulo anaambia Warumi, anaambia Wayahudi, anaambia Wayunani, ninapofika pale sikia na kuelewe, wenye imani wanakaa kwa imani. Sema amen. Bwana anataka watu wa imani. Kristo anataka watu wa imani. Baba anataka watu wa imani. Sema amen. Praise God. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wenye imani watakaa kwa imani. Wenye imani watalea kwa imani. Bila imani haiwezekani. Bila imani haiwezi kulea. Wengi wanataka lakini haiwezekani. Lakini kwa imani na maono ile Baba anawaachilia, wenye imani wanalea kwa imani. Kwa imani tunalea, kwa imani tunasimama, kwa imani tunapokea. Bwana Yesu asifiwe. Wenye imani watakaa kwa imani.
Mtoto wa madhabahu anakaa kwa madhabahu, baba anakaa kwa imani, alitabiria kwa imani. Imani ndio iliyotoa unabii ya kwamba rejesha roho ikanababasa kaidai wana kwa imani vyombo vya mahali hapa vinakaa kwa imani. Paulo anawaambia ninapofika nchi ya Rumi, hata kama kuna Wajaluo, hata kama kuna Waluhya, hata kama kuna nini, hata kama kuna Wabukusu, ninapofika pale, sikia neno la Bwana sema, wenye imani wanakaa kwa imani. Hatuwezi kaa kwa Ujaluo, hatuwezi kaa kwa Waluhya, hatuwezi kaa kwa Ukikuyu, hatuwezi kaa kwa Ukamba, hatuwezi kaa kwa Ukisii, bali wenye imani wanakaa kwa imani, wanakula kwa imani, wanapanda kwa imani, wanavuna kwa imani, wanapanda kwa imani. Sema amen. Shikenda. Umeinuliwa juu sana, umeinuliwa Jehova, umeinuliwa juu sana, umeinuliwa Jehova,